Binti anauliza.
Ni kipaji gani ambacho unahisi mtoto wako anacho na ungetamani kifahamike ama huenda wengi hawakijui?
Tuanze na baba wa Diana.
Asante MC.
Naam baba.
Kipaji ambacho binti yangu anacho ni mpishi mzuri.
We.
Jambo jingine, upishi wake mzuri, ni mwahidi kaka yangu hapa kwamba muda si mrefu atamuanza kumuona Roger anakuwa kama baba.
Kwa hiyo moja ya kipaji ambacho wengi hawakijui, Diana ni mpishi mzuri sana.
Sasa kingine ambacho kinasaidia pamoja na upishi wake mzuri, anapenda mazoezi.
Anapenda mazoezi.
Kwa hiyo Roger atakula chakula kizuri, lakini bahati nzuri mwanangu Roger naye ni mwanamichezo. Kwa hiyo watakwenda kukata mafuta kwenye michezo.
Asante sana.
Asante sana.
Wow, makofi mengi kwa mama yake na Diana, bila shaka ndio amemfunza vyema katika mambo ya jikoni. Makofi kwa mama Diana tafadhali. Mama Diana, una kipaji cha kuongezea kwa binti yako?
Kwa kweli kipaji ambacho kama angeweza kukiendeleza angekuwa mcheza mpira wa kike. Maana alikuwa anacheza timu ya wasichana Switzerland ambayo haikuweza kuendelea.
We.
Aliacha. Kwa hiyo
Kwa ni mchezaji mpira mzuri sana.
anapenda mazoezi sana.
Basi atakiendeleza. Uzuri Roger naye ni mwana mazoezi, kwa hiyo tuna imani hiyo familia itakaa vizuri. Haya, kwa baba na mama wa Roger, ni kipaji gani ambacho unahisi kijana wako anacho ambacho huenda tangia utotoni ukimobserve unaona huyu kijana ana kipaji fulani, lakini huenda hata naye hajajua au huenda anakifahamu?
Kipaji ambacho nakifahamu ni kucheza mpira. Kwa sababu alifikia level ya kuwa kuchezea Arsenal Academy.
Kucheza mpira. We.
Lakini kuumia kukamsababisha asiendelee na kila kitu.
Kwa alikuwa anachezea Arsenal Academy.
Lakini alikuwa yani bora, one of the best.
Akaingia majeraha kidogo.
Majeraha kidogo akuendeleza kipaji hicho.
Kwa hiyo tungekuwa tunamuona EPL kule.
Oh, sana sana. Sasa hivi
Basi Mungu alipanga hawa wawili wakutane, manake binti naye ni mchezaji mzuri wa mpira.
sana. Alafu ni mtu wa mazoezi. Sana.
Amina, asante sana.
Kwa hiyo.
Mama Roger, kipaji ambacho huenda hatukifahamu ama Roger hata naye akifahamu tangia utoto wake.
Kipaji alichonacho, anapenda kuimba
Anapenda kuimba
mziki akiwa anafanya kazi zake nyumbani.
Kwa mara nyingi akiwa anafanya kazi utakuta anapiga kamluzi kidogo anaimba.
Anaimba.
Basi bila shaka atakiendeleza hicho.
Ndio, hata akiwa bafuni anaimba tu, utamsikia anaimba.
Kwa hata kwa na Diana, umesikia? Diana utakuwa una enjoy. Yaani akiwa bafuni Roger weka karibu na mlango utakuwa unasikia nyimbo kule zinatoka. Hamna haja ya kwenda kwenye show. Yeye atakuwa anakuimbia.
MC Kato Kisha baby.